Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Hujambo, karibu kwenye SalamaNa. Yangu matumaini ni mzima sana. Unaweza kutufollow kwenye Twitter, Instagram au Facebook ukatuandikia yote ambayo unataka kutuandikia. Karibu kwenye Salama na Patoo. Kabla hujamuona Patoo, nataka nikwambie tu story moja kuhusu mimi na huyu jamaa. Huyu ni rafiki yangu na ni kaka yangu pia. Mara yangu ya kwanza kutoka kwetu Unguja huko kuja Dar es Salaam kutafuta maisha, mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa Patoo. Yeye atatuelezea mimi nilikuwa nafananaje. Mambo vipi?
Poa, vipi salama?
Safi, inakuwaje?
Safi kabisa.
Unakumbuka nilipokuwa nimevaa?
Kabisa.
Ehe, nilikuwa nimevaje?
Nakumbuka kuanzia juu mpaka chini.
Niambie.
Kuna simple fulani blue Adidas. Simple fulani Adidas blue flat.
Ilikuwa imechoka.
Haikuwa imechoka. Actually zilikuwa, unajua kuna zilikuwa ndo zimeingia ingia. Haikuwa imechoka. Kiukweli ilikuwa imechoka.
Okay.
Na nikianza kurudisha, yani nikirewind kule, yani siku ya kukutana. Hujabadilika sana hasa katika uvaaji wa simple ambazo zinakuwa chini ya enka. Una simple moja alafu ulikuwa una t-shirt nyeupe.
Yeah, I don't even remember, man.
You see this?
Yeah. I don't remember.
Sema na mimi nimejisahau tu, lakini picha ninayo.
What?
Unaweza kukumbuka nina picha ile, una ile alafu of course uko na tracksuit.
Okay.
Mwanzoni ulikuwa hupendi kufanya mazoezi na bukta.
Si unajua unatoka Zenji tena.
Ulikuwa na tracksuit. Yeah, umetoka Zenji, ulikuwa hupendi kufanya mazoezi. Lakini nikikuangalia na ulivyokuwa, ulikuwa ni mtu ambaye kwanza huwezi kumwangalia mtu machoni. Mtoto mmoja yuko hivi.
Wewe alafu.
In such a way kwamba mtu akwambia huyu mtu tukafanya kitu hiki huwezi ukaamini. Lakini kitu ambacho kuja nacho kwa ni confidence, na namkumbuka sana, yani kabla tujaonana nakumbuka Gwanto Masakenyi na Edson Ebariki Umiseta, ndo alikuwa amelizungumzia, akaambia bwana kuna point guard mmoja huyo anaitwa Salama, yuko Zanzibar, anaweza sana akasaidia Pazi Queens.
Wale nilikuwa nimetoka nao Umiseta wale, yes.
Na try wako unajua ulipewa na nani? Coach Abdalla.
Nakumbuka marehemu, Mungu amrehemu Abdalla.
Marehemu. Amen.
Abdalla alikuwa anaona mimi kama Ronaldo ujue Patoo. I'm telling you. Yaani kabisa kuna siku tulikuwa tunacheza sijui RBA sijui. Kwa hiyo nikawa sipangwi pangu. Kwa hiyo tumeenda uwanja wa Taifa, mechi ya kwanza sikucheza, mechi ya pili sasa. Na mind kinoma kwamba kwa nini mimi sichezi? Basi jamaa akawa amenipa vile vile vya kuvaa humu vya kuzuia jasho vile. Afa akanisimamisha akaniambia sikiliza. Nenda kaenjoy. Da, Ronaldo si ndo anavyoambiwaga hivyo.
Anaenda ka enjoy.
Wewe nenda kaenjoy basi. Naam, I had a blast, man. Mungu amrehemu sana Coach Abdalla.
Na ni game uliyopiga defense nzuri sana.
Yeah, man, vizuri tu.
Hivi kuna watu wanafahamu kwamba wewe ulikuwa basketballer mzuri?
No, akiniona Andunje wanaona like juzi nilikuwa na wazungu fulani hivi. Kwa hiyo wakawa wananiuliza ni kitu gani nilikuwa nafanya. Nikamwambia I used to play ball. They were like no. I was like I used to be really good. You know, basketball ni shabaha na jinsi ya kucheza na jinsi ya kupasi mpira, jinsi ya kupenetrate. Mbona hivyo vitu rahisi tu. Kwa wakati nawaelezea ambapo nilikuwa naelezea wakaamini kwamba I used to ball. Mambo vipi lakini?
Sasa safi, nashukuru sana.
Unajisikiaje?
Niko poa, nashukuru sana.
Miaka mingi sana imepita. Moja kati ya vitu ambavyo vinanivutia kuhusu wewe ni kwamba umeweza kumaintain status yako toka ulipokuwa unacheza basketball, moja kati ya wachezaji wazuri sana ambao taifa hili limeshawahi kuona, lakini saa hizi moja kati ya watangazaji wazuri sana wa television. Unafanya sports, haijalishi kama ni basketball, kama ni football, kama ni boxing, vyote unafanya. Swali langu la kwanza ni mmoja anaweza kumaintain vipi?
Unajua tukubali tu kwamba vitu vyote ambavyo binadamu hupewa vinatoka kwa Mungu. Yaani kwamba Mungu ndo anayekuwezesha kukupa vitu vyote kwa wakati mmoja.
Na ni Mungu huyo huyo anaweza kuwezesha asikupe vitu vingi kwa wakati mmoja. Lakini in all in all, Mungu ndiye anayekuwezesha pia kuona au kuwa na passion ya kitu. Mimi nina passion ya sports. Nyumba nilozaliwa ilikuwa na passion ya sports. Marehemu baba yangu
Mungu amrehemu.
was a footballer. Marehemu babangu.
Pro.
Yeah, proper Gossage, mcheza Gossage, na ndio mtu wa kwanza, labda leo naweza nikaiweka hadharani, ni mtu wa kwanza wakati akiwa director wa Tobacco Authority Tanzania kuwachukua wachezaji vijana wenye umri 17 years old by then, Zamoni Mogella, Charles Boniface, Ahmad Amasha, Malota Soma, I'm trying to remember most of them ambao baadaye walikuja kuwa waliipa ubingwa Tumbaku na wakachukua na timu kubwa Simba na Yanga.
Yeah. Yeah.
Lakini alichofanya yeye tunaweza tukaita ni sports diplomacy. Walikuwa na partners wao Sweden, ambao wao walikuwa na supply tobacco. Kwa hiyo alivyoona wale jamaa wana academy, akaona kwamba kuna timu ya wakubwa ambayo itapotea wakati wowote. Kwa hiyo nini afanye? Akaomba kuwe kuna exchanging program ya kuchukua vijana. Wale jamaa akamwambia leo walete Sweden, na wakakaa miezi 8. Kwa hiyo ndio hao wakina Mogella unaona leo, kina Boniface unaona leo.
Ndio maana yani walivyo ni kama wamekatwa kutoka kwenye kitambaa tofauti na wengine.
Kabisa. Kabisa. Na I remember kwa sababu mzee wangu alikuwa Simba. Mzee wake Ahmad Amasha alikuwa Yanga. Sasa katika ile time sasa wachezaji unajua kishaiva Tanzania ni timu mbili tu.
Yeah.
Kutokea ugomvi mkubwa sana kwa sababu mzee alikuwa anataka Amasha aende Simba. Mzee wake Amasha yeye alikuwa Tabora, hataki mtoto wake aende kule. Kwa hiyo hizo ni mbinde ambazo zilikuwa zimetokea kati hiyo. So as far as I know ni kwamba nimetoka kwenye familia ambayo ilikuwa michezo, yani unaruhusiwa. Mama yangu netballer kwa kipindi chake. Actually you never heard of my elder sister ambaye alifariki mimi nikiwa na miaka 7, Elizabeth.
Mungu amrehemu Elizabeth.
She was a netballer.
Okay.
My auntie Evelyn, kama unamfahamu Dr. Fire, she was a basketballer. Kwa hiyo ni family ambayo imekuwa katika mchezo. Na kukulia kwangu, unajua mimi nimezaliwa Morogoro, lakini nimekuja kukulia Dar es Salaam, Upanga. Nimekuja hapa nikiwa na miaka takriban 6-7 hivi. Kwa hiyo area ya Upanga ni cricket, hockey, basketball, martial arts. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza kutokana na table tennis, kutokana na wakati. Kwa hiyo mimi michezo yote hiyo sio kwamba sijui, nacheza tena vizuri tu kama Jumanchi. Unajua AY naye anacheza.
Yeah, najua, yeah.
Yeah, watu wanajua tu anaimba, lakini kuna baadhi ya michezo anaweza.
Especially table tennis.
Table tennis ndio ilikuwa big time kwetu kabisa.
Yeah. So kwa maono yako, unadhani tofauti kati ya wazazi wa zamani na wazazi wa sasa ni nini?
Yeah. Very tricky question, lakini linaweza likawa na majibu yake kutokana na kile ambacho nimekifahamu mimi 80s, 90s, jinsi wazazi walikuwa wakilea. Wazazi wa sasa hivi naona kwamba wako zaidi katika kubembeleza zaidi ya kuelekeza. Wanasikiliza zaidi mtoto kuliko wao kuelekeza. Na maana gani?
Asante.
Na maana kwamba wewe utakuwa unakumbuka, na baadhi wanaongelea kipindi cha Salama wanaweza kuwa wanakumbuka kwamba there was a time ulikuwa ukifanya kosa mtaani unaweza ukaadhibiwa na yule mkubwa aliyekuwa pale, mzazi aliyekuwepo pale, na taarifa ikifika nyumbani utapata adhabu nyingine ya pili.
Unaongezewa?
Kwa hiyo ni bora ugune au uchune ili kule lisiongezeke. Nadhani kuna utofauti katika malezi, kudekeza na kuelekeza.
Dunia imebadilika sana.
Yeah.
Ningependa tubaki hapo hapo kidogo.
Yeah.
Dunia imebadilika sana kiasi kwamba zamani kama ulivyosema, nimependa hiyo kwamba mtoto alikuwa anakuzwa na mtaa.
Yeah.
Hata dada wa kazi, mimi dada wa kazi alikuwa ananidunda kweli kweli. Na ukirudi ukisema unachapwa nyingine, kwa sababu dada hawezi kukudunda tu kwa sababu anakudunda, anakudunda kwa sababu umefanya makosa.
Yeah. Yeah.
Lakini wazazi wa sasa Hawezi akakubali mtoto wake achapwe na dada. Dada yule yule ambaye anajua tabia za mtoto wake zote kuliko yeye ambavyo anazijua, kwa sababu yeye ndo ambaye anakaa naye zaidi.
Yeah. Ni sahihi Salama. Mabadiliko ya dunia tuwezi tuka yaondoa katika hili. Kwa nini? Hebu tupige mahesabu, jiji la Dar es Salaam sasa hivi lina watu milioni ngapi?
7, I think.
Umeona? Twende kwenye 80s walikuwa watu wangapi? Ulikuwa ukifanya kitu unajulikana huyu ni fulani. Hata ukienda mtaa mwingine unajulikana huyu sio wa mtaa huyu. Sawa? Lakini then kwenda Ulaya. Yaani ukienda mtoni inajulikana kabisa bwana, da jamaa wameenda mtoni anaenda Ulaya huyu. Umeelewa? Very few families ambazo walikuwa watu wanasafiri, labda Oyster Bay, Masaki, Upanga na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi kwenda abroad ni kila mtu. Lakini pia ilikuwa ikifika likizo, labda tuseme mzazi wako Salama anatoka Tabora. Mama, baba yako anatoka Kilimanjaro.
Yeah.
Unakuta likizo zile mbili ya mwezi wa 6 utaenda Kilimanjaro. Utakutana na cousins wako na ndugu zako wengine kwa upande huu. Likizo ya mwezi 12 mtaenda huku. Sasa hivi bibi babu wako Dar es Salaam. Unaelewa? Watoto wote wana spend muda wao wote Dar es Salaam. Lakini pia ukumbuke kwamba kuna watu ambao wamekaa maisha yao mengi nje ya Tanzania. Maisha ya Europe, US unayafahamu kwamba mtoto anapelekwa daycare. Sawa. Mabadiliko ya sasa hivi mtoto anapelekwa daycare katika nani, umri gani?
Mapema sana.
Is it necessary?
Pengine mama anafanya kazi, baba anafanya kazi.
Yeah.
Na shuleni siku hizi unajua watoto hadi wanalala kule.
Ndio maana wanapelekwa kulala wengi.
Yaani, yeah. Yeah.
Yeah, kwa sababu ukitaka kuona hili joto, jaribu kutafuta mwalimu wa chekechea afu uende shuleni kwake uone. Unaweza ukachanganyikiwa na ukamsifu. Maana ana watoto 15 20 wa tabia tofauti. Yuko nao pale. Sasa ukiangalia, umezungumzia swali kuhusiana na mabadiliko ya dunia. Ni kweli sasa hivi ni bibi wangapi ambao they are ready kuwasaidia watoto wao kulea wajukuu?
Bibi mwenyewe ana mitikasi. Kazi yako ya kwanza kufanya ilikuwa kazi gani?
Kazi yangu ya kwanza Ambrose Movers, Clearing Forwarding, Malai Freight, wakati tuko kwenye likizo za sekondari. By then timu ya Pazi Basketball ilikuwa na wazee wa chama wawili.
Wawili. Wazee wa chama ni wewe pia.
Wazee wa chama yani ni lugha ambayo ilikuwa inatumika pale, ambayo bado inaendelea kutumika Pazi, kwamba wale wazee wenye heshima na ambao ndio viongozi wa timu. Alikuwa marehemu Sev Malai, mmoja kati ya Watanzania wachache ambao miaka hiyo waliweza kuwa kwenye kitabu cha Who is Who in the World. Walikuwa na mzigo mkubwa, lakini pia marehemu Kimario, nafikiri Kimario wengi wanamfahamu kama baba yake Master J Joakim, ndio walikuwa wazee wa chama wa timu ya Pazi. So tulikuwa tukipata hizi likizo, wanasema lazima mjifunze jinsi gani mnaweza mkatengeneza pesa. Mzee Malai alikuwa na kampuni yake ambayo bado iko mpaka leo inaitwa Malai Freight Forwarders. Kwa hiyo pale ndo tulianza kufanya hii, tulikuwa tunafanya kazi za clearing forwarding. Wote timu ya Cavaliers, tulikuwa tunaita Cavaliers timu yetu ya vijana ya Pazi.
Yeah.
Na hata seniors wa Pazi wengine ambao walikuwa washamaliza masomo yao na nini, walikuwa wanapata kazi moja kwa moja pale Malai Freight, lakini wakiweza kupata kazi nyingine wanaondokea pale.
Wanaruhusiwa.
Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni pale.
Okay.
Yeah.
Kipi bora? Kubeua wakati unataka kumkisi demu au kutokwa na udenda na mate kuruka wakati unaongea? Unavyodhani wewe?
Udenda issue. Kutoka hivi? Publish. Bora nibeue tu.
Wakati unataka kukula denda.
Hamna tabu. Fresh tu. Nitajua kama unanipenda kweli au unanikimbia.
Ndio siku ya kwanza.
Ndio maana yake. Utafanya nini? Unataka hivi, piga mahesabu hapa, ningekuwa naongea sasa hivi afu mate anatoka.
Ah, noma sana. Ikawa unarudisha tu ndani.
Nahitaji mwamvuli.
Noma sana, noma sana.
Yeah.
Wapi ulisoma?
Mimi nimesoma Muhimbili. Kwa kwanza nilianza nursery ilikuwa ni pale Aga Khan, nikaenda Muhimbili primary, then St.
Primary.
Anton Secondary School. Hii ni shule ambayo iko kule Mbagala.
Ndio.
By then ilikuwa inaitwa Mbagala, lakini hii ndio shule ya kwanza ambayo ilikuja na mtaala wa computer studies. Kwa baada ya pale nilipitisha muda kidogo, baadaye nikaenda pale UD, kulikuwa kuna Buko ambao tulikuwa tunafanya mambo ya website designing. Yeah.
Kwa hiyo jamani, mtu wa IT.
Kiasi.
Kwa kiwango chako ambacho ulicheza, kwa sababu kwenye introduction yangu nilisema wewe ni moja kati ya wachezaji ambao wazuri ambao wameshawahi kuonekana katika taifa hili.
Yeah.
Kwa nini haukuwahi kwenda kucheza Ulaya au Marekani unavyodhani wewe?
Ndoto ya kila Mtanzania au kila mtu ambaye yuko ukanda wetu hapa hata nje huko ni kuweza kwenda kucheza ligi kubwa. Sisi ambao, as you say, sisi wa basketball ndoto inakuwa ni NBA. Wenzetu wa mpira wa miguu hawajui tena Ligi 1 wala wapi, ndoto yao ni Premier League. Of course nadhani ni uhalisia tu wa wakati huo. Ni uhalisia kwa maana ya kwamba kulikuwa hamna connection ya namna hiyo, na yani kulikuwa hakuna daraja la namna hiyo. Lakini kikubwa, back in 95 nilivyokuwa Marekani, niliweza kuelewa kwamba kwa nini ni vigumu kucheza ligi hiyo. Unajua hatukuwa na dream, tungeweza kucheza Europe, tungeweza kucheza sehemu nyingine yote. Kama unakumbuka nilipata invitation wakati ule South Africa. Mimi ndo mchezaji pekee ambaye sikuenda. Ile group ambayo ilikuwa na marehemu John Tambwe, Shabani Kazumba, kulikuwa kuna Edson Elbariki, Ganto Masakenyi. Nadhani mimi ndo mchezaji pekee ambaye sikuenda. Nilikuwa nishapata lesson. Kucheza katika sehemu kama hiyo, kwenda kucheza NBA au wapi, kunahitaji uwe umejifunza, uwe umepikwa, uwe umepikika. Kwa sababu maisha ya mchezo ni mafupi. Kwa maana gani nakwambia hivyo Salama? Ukiwa na miaka 17 huwezi ukasign kama pro. That means unaenda kusign ukiwa na miaka 18. Miaka 18 ukisign unacheza, ukifika kwenye 28 ndo maturity, ndio wanavyosema. Lakini 2 years from 28 tayari umezeeka.
We ni mzee. Yeah.
Sasa piga mahesabu 18 mpaka 20 hapo bado hujanyooka. Yaani wewe ni wa kuingia substitution, na wapo ambao Mungu amewajalia kuwa na vipaji vya kuweza kuanza katika muda huo.
Kuanza.
Lakini ukija ukafika katika hiyo 28, muda wako unakuwa ni mchache sana. Sasa imagine unatoka Afrika, ufunge safari ya kuingia kule, una miaka yako miwili au mitatu college, si ndio? Kama umebahatika uende ukacheze ligi. Mwenzako kazaliwa kule, ana kila kitu basic fundamental toka ana umri wa miaka 6, uwezo ukatasua hata siku moja. Lakini pia mwili wangu haukuweza kuruhusu. Mimi nadhani mchezaji ambaye aliweza kucheza NBA ambao nakaribiana nao ni wawili tu. Muggsy Bogues, huyo jamaa mkumbuka yule wa Charlotte, na Spud Webb. NBA inaendeshwa kisayansi mno. Tulikuwa tunaangalia miaka kwa miaka wachezaji wakina Wilt Chamberlain, wakina Russell, wakina Bill Russell, wao ni warefu. Kwa hiyo ukiwa mrefu utacheza kwenye post chini. Lakini NBA sasa hivi unamwona Kevin Durant mwenye urefu ule pale anacheza juu na anakimbia.
Gani kabisa.
Umeshaona? Na mara nyingi watu huwa wanashindwa kuelewa. Huwa nabishana sana na watu inapofikiaga kwenye eneo hilo, hususan watu waga wanatoaga mfano kama wa rafiki yangu Hashim. Ukiangalia Hashim, muda alianza kucheza basketball, muda alioenda high school, Muda alioweza kuingia NBA, changamoto ambazo amekutana nazo ambazo sisi hatuzioni. I was lucky kwenda kutrain na Hasheem Memphis wakati akiwa NBA. Nenda kutrain na wale jamaa, nilikiona kile kilichopo. Salama uwezi saa 12 asubuhi huko uwanjani. Sawa? Uwanja wa American football. You train mpaka saa 4. Unapata breakfast. Ukitoka breakfast unapumzika kidogo, unakuja kwenye session ya pili. Yeah? Kufanya body recovery. Ukitoka kwenye body recovery, unatoka unaenda kwenye weights. Unatoka kwenye weights session hiyo na kupumzika kwake, unarudi sasa kwenda kwenye gym. Kila mtu na eneo lake. Jana session jana ulishoot shot 300, umepata 100, leo lazima ile namba izidi. Umeshanielewa? Umetoka kwenye hiyo session, unapumzika kidogo, mnakuja kwenye session ya mmoja mmoja. So you find out kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 2 usiku uko mazoezini. And then from there unarudi nyumbani, una personal trainer. Sawa. Kwa hiyo ni maisha yako ndani ya wiki, ndani ya season. From October mpaka season ije kuisha. Ni maisha ambayo unaishi. Sasa imagine maisha yako ya pembeni yakoje baada ya season.
Because sisi tunapenda sports, tunaamini kwamba wale watu ambao wako karibu na watu na wachezaji ndio ambao wanafaidi maisha kuliko hata wachezaji wenyewe. Because you have to be disciplined kama hivyo ambavyo umesema. Inabidi uwe on time kwa sababu kuna mtu anasubiri on the wing, umie tu.
Kabisa.
Yeye akipata namba haiachii.
Yeah.
But sidhani kama hiyo ni sababu ya sisi kutokuwa na wachezaji ambao wanacheza huko, cause naamini wote sisi ni binadamu. Nimependa hivyo ambavyo umesema kwamba wenzetu wanazaliwa kwenye mazingira hayo. Mtu anaanza kufundishwa basics toka na miaka 4. By the time anatoka college anakuwa anajua kabisa, yani familia nzima na yeye anajua kabisa kwamba he's going kucheza kwenye NBA. Kwa hiyo huo mwongozo wote unakuwa umeshafuatwa. But ni kiu, tuseme kama Hashim.
Yeah.
Hashim hakukuzwa kwenye mazingira ya basketball.
Kabisa.
Na pengine hiko ndo kitu ambacho kimemfanya asiweze kushine kama vile ambavyo sisi tulikuwa tunataka. Lakini sio watu wengi ambao wanaweza kuelewa kama hivyo ambavyo wewe umesema. But unadhani ni kitu ambacho hakiwezekaniki?
Salama, kitu kinawezekanika kukiwa kuna mpangilio bora. Mimi leo hii niko ndani ya kipindi chako. Najua kuna siku utapata nafasi ya kuongea na watu ambao wako katika kada hii.
Ndio.
Either agent, either coaches. Lakini Salama, ukimpa swali moja coach ambaye ana academy. Sana academy, ana watoto. Ukimuuliza unafahamu hao watoto wanasoma wapi? Hajui. Wazazi wale watoto wanawafahamu? Hajui. Sasa coach wa academy anaweza akajua katika watoto wake wanaokuja pale nani kala, nani anaumwa, nani ana matatizo gani ya nyumbani.
Wapo lakini watu wa hivyo Patoo.
Very few. Nakwambia very few. Unaweza ukani prove wrong. Very few. Nenda kwenye academy yote uone kama wanafuatilia hivyo vitu hapa Tanzania na sehemu nyingine za Afrika. Kwa sababu sasa hivi imekuwa Salama nikikuona na kipaji. Out of 20 girls or 20 boys, mimi nitakuwa na kufavor wewe kwa sababu naona pesa ile pale, au wengine wote sio pesa. Kwa hiyo siwezi nika insist yule mtoto aende shule kwa sababu mimi nataka kutengeneza pesa, sijali kama atafanikiwa au anaweza akaumia njiani. Kwa hiyo kama akiumia asipofika kule anapofika, it's none of my business. Lakini mimi ninachokiangalia ni kutengeneza nini? Pesa. Na ndio hizo company tatu ambazo zipo. Yaani huku wanafanya baada ya kumwangalia mtoto kama mtoto, mtoto kama mwanafunzi, mtoto kama mchezaji, wao wanaangalia ya kwanza mtoto kama mchezaji.